Lillahi rabbil alamin bari'il khalaiqi ajma'in ba'ithil anbiya'i wal mursalin. Alhamdulillahi alladhi min khashyatihi tar'adu as-sama'u wa sukanuha wa tarjufu al-ardu wa 'umaruha wa tamuju al-biharu wa man yasbahu fi ghamaratiha. Allahumma salli wa sallim wa barik ala sayyidina habibi qulubina wa shafi'i dhunubina wa tabibi nufusina المصطفى الأمجد المحمود الأحمد حبيب إله العالمين أبي القاسم محمد وعلى أهل بيته الطيبين الطاهرين الذين أذهب الله عنهم الرجس وطهرهم تطهيرا. يقول ربنا تبارك وتعالى في القرآن الكريم: بسم الله الرحمن الرحيم، القارعة ما القارعة وما أدراك ما القارعة يوم يكون الناس كالفراش المبثوث وتكون الجبال كالعهن المنفوش فأما من ثقلت موازينه فهو في عيشة راضية وأما من خفت موازينه فأمه هاوية وما أدراك ما هي نار حامية. صدق الله العلي العظيم. Ndugu zangu, baada ya kumshukuru Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala na kumtakia rehema na amani mtume wetu, kipenzi chetu, mbora wa viumbe wote wa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, pamoja na ahlu baiti wake waliotoharishwa wakawekwa mbali na uchafu. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anasema ndani ya Qur'an akizungumzia siku ya Kiyama ambayo katika majina yake inaitwa Al-Qari'ah. Na Mwenyezi Mungu anauliza Al-Qari'atu mal-Qari'ah, kwamba hiyo Al-Qari'ah ni nini kitakachokujulisha kuhusiana na siku ya Kiyama ambayo inaitwa Al-Qari'ah. Na Al-Qari'ah inatokana na neno qaraa ambalo maana yake ni kugonga. Kwa hivyo vichwa siku hiyo vitagongwa na nyoyo zitagongwa kutokana na uzito wa siku ile ya Kiyama. Yauma yakunu nnasu kalfarashi almabthuth, siku ambayo watu watakuwa kama vile vipepeo vilivyotawanyika venye kuruka huku na huko. Watakunu aljibalu kal'ihinil manfush, na milima itakuwa kama vile pamba zilizochambuliwa. Fa amma man thaqulat mawazinuhu fahuwa fi 'ishatin radiyah, lakini yule ambaye matendo yake mema yatakuwa ni mazito katika mizani, fahuwa fi 'ishatin radiyah, ataishi maisha mazuri ya peponi yenye kuridhisha.
Wa amma man khaffat mawazinuhu fa ummuhu hawiya, lakini yule ambaye matendo yake mema yatakuwa mepesi katika mizani, fa ummuhu hawiya, makimbilio yake na makazi yake yatakuwa ni katika maporomoko ya Jahannam. Wama adraka ma hiya, na ni kitu gani kitakachokujulisha kwamba ni yapi hayo maporomoko? Narun hamia, ni moto wenye kuunguza. Ndugu zangu, tukiendelea na mfululizo wa darasa zetu kuhusiana na mafundisho ya Uislamu katika itikadi na sheria na maadili. Katika itikadi tulisema kuna misingi mitano ya dini ambayo dini ya Uislamu inajengeka juu ya misingi hiyo, na kila Muislamu anapaswa kuifahamu na kujitahidi katika kuielewa na kuitafuta, na wala haifai kuwa muqallid, kwa maana ya mwenye kufuata katika misingi ya dini. Mukallaf anaruhusiwa kuwafuata wataalamu katika sheria, kuwafuata mujtahidin, kuwafuata maraji katika sheria. Katika sheria, imma mukallaf awe yeye mwenyewe ni mwanasheria au awe amekaribia kuwa mwanasheria au awe ni mwenye kuwafuata wanasheria katika sheria. Kwa hivyo katika sheria tunaruhusiwa kuwafuata wataalamu wa sheria katika masala ya sala, katika masala ya saum, katika masala ya zaka, katika masala mbalimbali yaliyoko katika hukumu za kisheria. Lakini kwenye misingi ya dini, kwa maana ya tauhid, kumpwekesha Mwenyezi Mungu na uadilifu wa Mwenyezi Mungu na utume na uimamu, uongozi baada ya utume, pamoja na al-maad, kuamini siku ya Kiyama. Katika masala haya mukallaf hatakiwi kumfuata mtu, anatakiwa yeye mwenyewe asome, afuatilie, awe na ushahidi kuhusiana na tauhid, na awe na ushahidi kuhusiana na uadilifu wa Mwenyezi Mungu, na awe na ushahidi kuhusiana na utume, na awe na ushahidi kuhusiana na uongozi baada ya utume, na awe na ushahidi vile vile kuhusiana na siku ya Kiyama. Na katika kuzungumzia misingi ya dini tulikuwa tunazungumzia masala yenye kufungamana na msingi wa tatu pamoja na msingi wa nne, msingi wa utume na msingi wa uimamu, uongozi baada ya utume. Tukasema kwamba katika mambo muhimu tunayotakikana kuyafanya yanayohusiana na mitume pamoja na maimamu, kwanza ni kuwajua, kusoma historia yao, kusoma sira yao na mienendo yao, ili tuweze kuwaigiliza, ili tuweze kuwafuata, ili tuweze kuwafanya kuwa ni vioo vyetu katika maisha yetu ya kila siku katika nyanja mbalimbali. Na ndivyo Mwenyezi Mungu alivyoagiza ndani ya Qur'an.
Qul in kuntum tuhibbuna Allah fattabi'uni yuhibbukumullah, sema ewe mtume, waambie Waislamu kwamba ikiwa mnampenda Mwenyezi Mungu basi nifuateni mimi mtume. Kwa hivyo Mwenyezi Mungu anatutaka tumfuate mtume, lakini vile vile anasema laqad kana lakum fi rasulillahi uswatun hasana, imekuwa kwenu nyinyi kwa mtume wa Mwenyezi Mungu kwamba yeye ni kigezo chema, mnatakiwa mumuigilize. Sasa ili tuweze kumfuata mtume na ili tuweze kumuingiliza pamoja na maimamu, ili tuweze kuwafata na kuwaigiliza, tunatakiwa tusome historia yao, tusome sira yao na mwenendo wao, ili tuweze kujua walikuwa na tabia zipi, walikuwa na mienendo ipi, walikuwa wakiishi vipi, ili tuweze kuwafata. Kwa hivyo tulisema tunatakikana tuwasome ili tuwafuate, lakini tukasema pia tunatakiwa tuimarishe uhusiano wetu na mtume na mitume waliotangulia pamoja na maimamu salawatullahi wasalamuhu alaihim ajma'in. Allahumma salli ala Muhammad wa ali. Na njia za kuimarisha uhusiano wetu na mtume pamoja na maimamu ni kufanya ziara. Tukasema ziara yenyewe inaweza kuwa ya kimwili, kwa maana ya kwenda maeneo waliozikwa. Tukaenda Madina kumzuru mtume na kumzuru al-Imamu al-Hasan na al-Imamu Zainul Abidin na al-Imamu al-Baqir na al-Imamu Sadiq na Fatima Zahra ambao wamezikwa katika ardhi ya Madina. Lakini pia tunaweza kwenda katika ardhi ya Iraq tukamzuru al-Imamu Ali, al-Imamu al-Husayn, al-Imam Musa al-Kadhim, al-Imamu al-Jawad, al-Imamu al-Hadi wal-Imamu al-Askari ambao wamezikwa katika ardhi ya Iraq. Na al-Imam Ali ibn Musa ar-Ridha amezikwa katika ardhi ya Irani. Kwa hivyo tunaweza kufanya ziara ya kimwili kwa kwenda maeneo hayo, na hilo jambo ni jambo lenye kufaa bali lenye kupendeza katika sheria, na riwaya nyingi zimesisitiza. Na Mtume anasema man hajja walam yazurni faqad jafani, yule ambaye atakuja kuhiji Maka akaja katika ardhi ya Hijaz lakini asifike kwenye kaburi langu kwa ajili ya kunizuru, atakuwa amenidharau. Kwa hivyo tunatakiwa tufanye ziara ya kimwili kama tutaweza, lakini kama hatutokuwa na uwezo wa kwenda maeneo yale, tunaweza kufanya ziara sehemu yoyote tulipo kwa kuwasalimia mtume na mitume waliotangulia pamoja na maimamu kwa kusema asalamu alayka ya Rasulallah, assalamu alayka ya Amira almu'minin, assalamu alayki ya Fatimatu Zahra, mpaka mwisho. Lakini pia njia nyingine tulisema kwamba ya kuimarisha uhusiano wetu na maimamu pamoja na mtume na mitume wengine ni kufanya tawassul, kumwomba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kupitia wao, ili Mwenyezi Mungu atusamehe, atukidhie haja zetu. Na Mwenyezi Mungu anasema ndani ya Qur'ani akimueleza mtume kwamba Mwenyezi Mungu anatamani, anasema walau annahum idh dhalamu anfusahum ja'uka fastaghfarullaha wastaghfara lahumur rasul lawajadu llaha tawwaban rahima. Lau wanadamu pindi wanapokuwa wamedhulumu nafsi zao wakafanya makosa, wangekuwa wanakuja kwako wewe mtume wakamuomba Mwenyezi Mungu msamaha, na wewe mtume ukawaombea, wangempata Mwenyezi Mungu kuwa ni mwingi wa huruma, mwingi wa msamaha. Kwa hivyo Mwenyezi Mungu anatutaka tufanye tawassul. Kwa hivyo katika njia za kuimarisha uhusiano wetu na mtume pamoja na maimamu na mitume wengine ni kufanya atawassul kwa kumuomba Mwenyezi Mungu kupitia wao. Ndugu zangu, katika mambo yenye kufungamana na al-imama na uimamu pamoja na utume ambao ni msingi wa tatu na msingi wa nne, kuna shakhsiyatu Zahra alaiha salam, salawatullahi wa salamuhu alaiha wa ala auladiha almasumin. Allahumma salli ala Muhammadin wa alihi. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anasema ndani ya Qur'an, Bismillahir Rahmanir Rahim, inna a'tainaka al-kauthar fasalli lirabbika wanhar inna shani'aka huwal abtar. Mwenyezi Mungu anasema hakika tumekupa wewe Mtume Muhammad kheri nyingi, fasalli lirabbika wanhar, kwa hivyo sali kwa ajili ya Mola wako na uchinje kwa ajili ya Mola wako, utoe sadaka kutokana na kheri nyingi tulizokupa. Inna shani'aka huwal abtar, na hakika adui yako yeye ndiye alokatikiwa na kizazi. Maneno haya yanapatikana ndani ya Qur'an, ambapo Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anamliwaza na kumpa moyo mtume wake na anawajibu maadui wa Mtume Muhammad ambao walimkejeli na kusema kwamba amekatikiwa na kizazi baada ya watoto wa Mtume Muhammad wa kiume wote kufariki wakiwa wadogo, Ibrahim na Abdullah pamoja na Tahir na Qasim, ambao walifariki wakiwa wadogo, na akabakia Fatima Zahra. Kwa hivyo Makuraish na bilkhusus mtu mmoja aliyokuwa akiitwa As ibn Wail alikuwa akimwambia Mtume kwamba innaka la abtarun, kwamba hakika wewe Mtume umekatikiwa na kizazi, kizazi chako hakitoendelea kwa sababu watoto wako wa kiume wamefariki wakiwa wadogo. Kwa hivyo hautokuwa na wajukuu ambao wataendeleza ukoo wako. Lakini Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala akapindua vipimo na mazoea, ambapo watu walikuwa wamezoea kwamba mtoto au kizazi cha mtu kinaendelea kupitia watoto wake wa kiume. Mwenyezi Mungu akakiendeleza kizazi cha Mtume kupitia binti yake Fatima Zahra salawatullahi wasalamuhu alaiha. Muhammad. Kwa hivyo Mwenyezi Mungu akamwambia Mtume Muhammad kwamba inna a'tainaka al-kauthar, hakika yetu sisi, usisononeke, usihuzunike kwa maneno yanayosemwa na maadui zako kwamba wewe umekatikiwa na kizazi, kwa sababu inna a'tainaka al-kauthar, hakika yetu sisi tumekupa kheri nyingi. Fasalli lirabbika wanhar, kwa hivyo sali kwa ajili ya kumshukuru Mola wako kwa kheri nyingi alizokupa. Wanhar, na uchinje, utoe sadaka. Inna shani'aka huwa al-abtar, hakika adui yako yeye ndio alokatikiwa na kizazi. Kwa hivyo kwa mujibu wa mufassirun wakafasiri neno kauthar ambalo Mwenyezi Mungu anasema tumekupa wewe Mtume Muhammad, wakalifasiri tafsiri nyingi, lakini moja ya tafsiri zake ambayo ndo tafsiri kuu zaidi, ambayo ndo adhharul masadiq, ni kielelezo cha wazi zaidi cha neno kauthar, ikawa ni Fatima Zahra, kwamba Mwenyezi Mungu anasema hakika yetu sisi tumekupa Fatima Zahra, kupitia Fatima Zahra kizazi chako kitaendelea. Kwa hivyo kwa maana hiyo Fatima Zahra akawa ni kiunganishi kati ya msingi wa tatu wa dini ambao ni utume na msingi wa nne ambao ni uimamu. Kwa sababu Fatima Zahra ambaye aliolewa na Ali bin Abi Talib, wao ndo wakawa wazazi wa maimamu 11 ambao ndio makhalifa wa Mtume.
Ndio uimamu na uongozi tunaozungumzia katika msingi wa nne wa dini unapatikana kwa hawa makhalifa 12, Imamu Ali pamoja na watoto wake 11 aliowapata pamoja na mke wake Fatima Zahra salawatullahi wasalamuhu alayhim ajma'in. Allahumma salli ala Muhammad. Kwa maana hiyo Fatima Zahra akawa ni kiunganishi, ni daraja kutoka utume kuelekea uimamu. Wale watu ambao walikuja wakauhifadhi Uislamu, wakahifadhi Qur'ani na mafundisho ya Mtume, wale ambao Mwenyezi Mungu anamwambia Mtume kwamba wafikishie wanadamu, waambie kuhusiana na uongozi utakayekuja baada yako, na usipofanya hivyo utakuwa haujaufikisha ujumbe wako sawa sawa. Watu hao walipatikana kupitia Fatima Zahra binti wa Mtume. Kwa hivyo hata kama tukisema Kauthar, maana yake ni Uislamu na mafundisho yake, ni Qur'ani na mafundisho yaliyoko ndani ya Qur'ani, lakini vielelezo vya wazi, kielelezo cha wazi zaidi cha Kauthar ambacho kilisaidia kuupa nguvu Uislamu na kuubakiza Uislamu ukaendelea mpaka leo hii ni Fatima Zahra salawatullahi wasalamuhu alaiha. Allahumma salli ala Muhammad wa ali Muhammad. Na ndio maana katika moja ya laqab za Fatima Zahra alaiha salam ni kwamba anaitwa sirrul wujud, kwamba yeye ni siri ya uwepo, uwepo wa ulimwengu, uwepo wa wanadamu, lakini vile vile uwepo wa Uislamu kuendelea kubaki na uwepo wa Qur'ani na mafundisho yake kubakia salama ni kwa sababu ya Fatima Zahra aliyokuwa mke wa Imamu Ali, ambapo yeye ndiyo mama wa maimamu 11 waliosababisha mafundisho ya Uislamu kuendelea kubaki na tafsiri sahihi ya Qur'ani iliyotolewa na Mtume kuendelea vile vile kubaki. Kwa hivyo tunapozungumzia suala la al-imama wa nubuwa, msingi wa tatu wa utume pamoja na msingi wa nne wa uimamu na uongozi, Fatima Zahra vile vile anahusika, anakuwa ni kiunganishi kati ya utume na uimamu. Lakini vile vile katika suala la uimamu, Fatima Zahra katika lakabu zake anaitwa Tahira, kwamba mwanamke aliyotakasika, aliyokuwa mtaharifu, kwa maana kwamba Mwenyezi Mungu amemfanya kuwa ni mtakatifu, msafi, asiyokuwa na madhambi. Kwa nini? Kwa sababu Fatima Zahra ni miongoni mwa wale Ahlul Bait wanaozungumziwa na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala katika surati Al-Ahzab aya ya 33, pale Mwenyezi Mungu aliposema Bismillahir Rahmanir Rahim, innama yuridu Allahu liyudhhiba ankum rijsa ahla albayt wa yutahhirakum tathhira, kwamba hakika si vinginevyo Mwenyezi Mungu anataka kuwaweka mbali na uchafu enyi watu wa nyumba ya Mtume na kuwatakaseni kabisa kabisa. Miongoni mwa hao watu Fatima Zahra alikuwepo. Lakini tunalihusisha jambo hili vile vile na Ahlul Bait na maimamu, na kupitia munasaba huu tunazungumzia vile vile suala la kina nani ndio Ahlul Bait wanaokusudiwa katika aya hii, kwa sababu kuna munakasha, kuna mjadala mkubwa ambao uko baina ya Waislamu kuhusiana na kwamba ni kina nani Ahlul Baiti Wanaokusudiwa katika aya ya 33 katika surati Al-Ahzab. Waislamu wengine wakasema kwamba Ahlul Bait wanaokusudiwa hapo ni Mtume pamoja na Ali na Hasan na Hussein na Fatima Zahra, lakini vile vile na wake za Mtume wote wanaingia katika Ahlul Bait, lakini vile vile na watoto wa Jaafar bin Abi Talib na watoto wa Aqil ibn Abi Talib nao vile vile wanaingia. Maneno haya yanapatikana katika vitabu vya Ahli Sunna, katika tafsiri ya Ibn Kathir kwamba Zaid ibn al-Arqam aliulizwa ni kina nani hawa Ahlul Bait wanaotajwa katika aya ya 33 katika surati Al-Ahzab. Akasema maneno ambapo maneno yake hayo yanagongana na maneno mengine ambayo aliyasema katika aya nyingine ambapo tutakuja kuzungumzia. Akasema kwamba wanaokusudiwa hapo ni wale Ahlul Bait wa Mtume, kwa maana ya Ali, Hasan na Hussein na Fatima, lakini na wake za Mtume pia, na auladi Jaafar na auladi Aqil, watoto wa Jaafar bin Abi Talib na watoto wa Aqil na wake za Mtume wote. Lakini huyu huyu Zaid ibn al-Arqam katika aya nyingine iliyo katika surati al-Baqara ambayo imetaja neno Ahlul Bait, kule pia inaonesha kuna swali aliulizwa kwamba ni kina nani Ahlul Bait, akasema kwamba wake za Mtume si katika Ahlul Bait, si katika familia ya Mtume, kwa Ahlul Bait wanaokusudiwa kiistilah ndani ya Qur'an na katika maneno mbalimbali yaliyowataja Ahlul Bait. Kwa sababu Ahlul Bait wa mtu, akatoa sababu, ni wale ambao wanakuwa ni asili yake, ni wale ambao anakuwa nao katika ukoo mmoja, wanashirikiana katika ukoo, babu zao, bibi zao, shangazi zao ni wamoja. Hao ndio wanakuwa Ahlul Bait wa mtu. Na kwa sababu wake za Mtume wanatoka kwenye koo zingine, kwa hivyo wao hawatoingia katika fungu la Ahlul Bait. Ni Zaid ibn al-Arqam katika tafsiri ya Ibn Kathir anatoa majibu mawili tofauti. Lakini sisi tukirejea katika tafsiri sahihi na maelezo ya Mtume yanayopatikana katika tafsiri zingine mbalimbali, lakini vile vile katika vitabu vya historia na hadithi, tunaelezwa kwamba Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam, ambaye yeye ndo mfasiri mkuu wa Qur'an, iliposhuka aya hii au kabla ya kushuka hii aya, alikuja Fatima, akaja na Ali, akaja na Hasan na Hussein pamoja na yeye, alafu akaagiza aletewe shuka Kisaul Yamani, alafu wakajifunika lile shuka. Walipojifunika akasema, Allahumma inna haulai ahlu baiti wa khaswati wa hamati lahmuhum lahmi wa damuhum dami yu'limuni ma yu'limuhum wa yahzununi ma yuhzinuhum ana silmun liman salamahum wa harbun liman harabahum wa aduwwun liman adahum. Kwamba ewe mwenye hakika Mwenyezi Mungu, hawa ndio ahlu baiti wangu na hawa ndio wandani wangu, damu yao ni damu yangu, mimi nitakuwa na vita na yule atakayewapiga vita hawa, nitakuwa ni adui na yule atakayekuwa adui wa hawa. Na mmoja wa wake za Mtume ambaye baadhi ya vitabu vinasema ni Aisha na vingine vinasema ni Ummu Salama, alipotaka kuingia Mtume akamwambia la, anti ila alkhair, anti lasti min ahli albayt, kwamba wewe si miongoni mwa ahli albayt wanaokusudiwa. Kwa hivyo Mtume kwa kitendo hichi akawa ametuonesha kwamba ni kina nani ahlul bait, salawatullahi wasalamuhu alayhim ajma'in. Salli ala Muhammad wa ali Muhammad. Kwa hivyo tunapozungumzia suala la utume, msingi wa tatu wa dini, pamoja na al-imama, msingi wa nne. Hatuachi kumzungumzia Fatima Zahra at-tahiratul mutahhara az-zakiyatu al-mardhiya ar-radhiya. Lakini vile vile tunaposema kwamba Fatima Zahra ni tahiratul mutahhara, lazima tuzungumzie suala la kutoharishwa Ahlul Baiti na kwamba Ahlul Baiti ni kina nani. Kwa hivyo Ahlul Baiti ni Mtume na Ali na Hasan na Hussein na Fatima Zahra na maimamu 11 wanayetokana na Fatima Zahra ambao Mtume aliwataja katika maneno yake, na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala amewatoharisha akawaweka mbali na uchafu kutokana na nafasi watakayoichukua katika umma, nafasi ya uongozi na nafasi ya kuwa ni vigezo na nafasi ya kuwatoa watu katika upotofu na kuwaleta katika haki. Kwa hivyo ni lazima wao wawe wasafi. Ndugu zangu, mpaka hapo tunakuwa tumezungumzia kwa kiasi fulani, si kwa upana sana, lakini kwa kiasi fulani kuhusiana na misingi minne ya dini, ambapo tumezungumzia kumpwekesha Mwenyezi Mungu, tukazungumzia uadilifu wa Mwenyezi Mungu, tukazungumzia utume pamoja na uimamu na mambo yenye kufungamana na utume na uimamu. Kwa hivyo tunatakikana sisi kama mukallafun kwamba katika masala haya yenye kufungamana na misingi ya dini tutafute, tusome, tuulize na tuwe na ushahidi wa kutosha. Haturuhusiwi kufuata katika misingi ya dini, tunaruhusiwa kufuata katika sheria, katika fiqhi. Tunawafuata wanasheria, tunawafuata mafukaha, wataalamu wa fiqhi, lakini kwenye misingi ya dini kila mmoja anatakiwa asome, kila mmoja anatakiwa awe na ushahidi, kila mmoja anatakiwa awe na yaqeen na kile anachokiamini. Bismillahir Rahmanir Rahim. Wal asri innal insana lafi khusr illa alladhina amanu wa amilu salihat wa tawasaw bil haqqi wa tawasaw bis sabr. Muhammad Muhammad. Allahumma salli ala Muhammadin wa ali Muhammad. Allahumma salli ala Muhammadin wa ali Muhammad. Bismillahir Rahmanir Rahim. Wassalatu wassalam ala ashrafil anbiya'i wal mursalin Muhammadin wa ahli baitihi at-tayyibin at-tahirin. Allahumma salli ala Muhammad wa ali. Msingi wa tano wa dini katika misingi mitano ya dini ni al-maad au al-qiyama, kuamini kwamba kuna siku ya ufufuo, siku ya mizan, siku ya hesabu, siku ambayo watu wataulizwa juu ya yale waliyofanya katika dunia hii. Ndugu zangu, katika kuamini uwepo wa siku ya kiyama kuna dalili za kiakili, lakini vile vile dalili za kisheria, kwa maana ya aya za Qur'ani pamoja na hadithi mbalimbali zimezungumzia siku ya kiyama. Kiakili tunaona kwamba hekima ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala na uadilifu wa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala haviendani na kwamba eti sisi tuwe tumeumbwa halafu tumekuja katika maisha haya, huko tulipotoka mpaka tukafika kwenye maisha haya hapa duniani, kwamba tukifa ndo iwe basi tu. Hekima ya Mwenyezi Mungu na uadilifu wa Mwenyezi Mungu hauruhusu akili zetu zikubali namna hiyo, kwa sababu Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ni hakimu, analiweka kila jambo mahala pake, Lakini vile vile Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ni adilun, muadilifu. Analiweka kila jambo mahala pake, lakini pia anampa kila mwenye haki haki yake. Sasa katika dunia hii tunaona tunapoishi katika hii dunia kuna mambo mbalimbali yanatokea. Kuna uadilifu, kuna dhulma, kuna uonevu, kuna ukandamizaji na vitu kama hivi. Sasa Mwenyezi Mungu mwenye hekima, muadilifu, haiwezekani ikawa ametuleta katika maisha haya ya hapa duniani ili tuje tuishi, wengine wawe na nguvu, wengine wawe madhalim, wengine wawe wanyonge, wakandamizwe, alafu ndio iishilie tu hapa hapa. Sisi wenyewe katika maisha yetu ya hapa duniani, maisha ya kibinadamu, tumewekeana taratibu, tumeweka mahakama, tumeweka sheria, tumeweka kanuni, na kwamba lazima tuzifuate hizo sheria na hizo kanuni, na watu wakienda kinyume nazo wanahukumiwa, wanapelekwa mahakamani, wanapewa adhabu mbalimbali, wanapewa faini, wanapewa vifungo, wanapewa adhabu za aina mbalimbali. Sasa kama sisi wanadamu tunaona kuna umuhimu wa kuweka sheria ili kuweza kuleta usawa katika jamii, ili kuweka uadilifu, ili wengine wasiwaonee wengine, lakini vile vile kuna mahakama, kuna mahakimu, kuna majaji na vitu kama hivyo. Kama sisi wanadamu tumeona umuhimu huo na tunafanya utaratibu huo, itakuwaje Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ambaye yeye ni hakimu wa mahakimu, alaysa Allahu biahkamil hakimin, Mwenyezi Mungu ni mwadilifu zaidi, bal huwa adlun kulluhu la dhulma fihi wa huwa hikmatun kulluha la abatha fihi, kwamba Mwenyezi Mungu yeye ni hekima tupu na yeye ni uadilifu mtupu. Kwa hivyo lazima kwamba pawe na siku ambayo wanadamu wataulizwa juu ya yale walioyafanya. Kwa hivyo kiakili tunaona kwamba ni lazima pawepo na siku ambayo tutasimamishwa, tutaulizwa kwa nini ulifanya hichi, kwa nini hujafanya hichi. Matendo yetu yakawekwa kwenye mizani, hawa wakapelekwa huku na hawa wakapelekwa huku. Wale ambao ni madhalimu wakahukumiwa kwa dhulma yao, na wale waliokandamizwa vile vile wakatetewa na ukasimamishwa usawa na uadilifu. Kwa hivyo kuna maisha mengine, kuna ulimwengu mwingine ambao tunaenda baada ya ulimwengu huu. Na kama tunavyosema mara kwa mara kwamba kwa mujibu wa Qur'an na kwa mujibu wa riwayat kwamba sisi wanadamu tunapita katika aina sita za ulimwengu. Tunapita kwenye ulimwengu wa roho, tunaanza katika ulimwengu wa roho, ndio ulimwengu wetu wa kwanza. Na katika ulimwengu ule Mwenyezi Mungu alitufahamisha kuhusiana na yeye kwamba yeye ndio Mola wetu na yeye ndio muumbaji wetu, na tukachukua ahadi na makubaliano. Na ndio maana mpaka leo hii mwanadamu anayo fitra, anapozaliwa anazaliwa na fitra ya kumtambua Mwenyezi Mungu, na anapokuwa anaishi mwanadamu katika mazingira yake ya kibinadamu huwa anafikiria, anawapa bishara ndani ya Qur'ani, anasema wabashiril ladhina amanu wa amilu salihat, wape taarifa njema wale walioamini wakatenda mema, anna laziwa na kila ambacho nafsi zao zina kitamani. Lakini vile vile kuna onyo kwa wale watakaotenda maovu kwamba kule wataingizwa katika moto, moto ambao alaiha malaikatun ghiladhun shidadun, moto ambao una malaika wakali wasiocheka, la yaasuna Allah ma amarahum, hawamuasi Mwenyezi Mungu kwa amri watakayompa, amri ambayo Mwenyezi Mungu atawapa. Wayafaluna ma yu'marun, na wanafanya kila wanachoamrishwa. Kwa hivyo wakiambiwa khudhuhu faghulluhu thumma aljahima salluhu thumma fi silsilatin dhar'uha 70 dhira'an, kwamba wakiambiwa mchukueni huyu mwanadamu na mumfunge funge, mumburuze, mumtupie katika moto wa Jahannam, wakiambiwa namna hiyo hawatocheka Wala hawatosita, watakutupia. Kwa hivyo ndugu zangu, tujiandae, tuamini hiyo siku, lakini tuwe na maandalizi katika ulimwengu huu hapa duniani, ili tuende kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala tukiwa na mioyo salama. Yauma la yanfa'u malun wala banun illa man ata Allaha biqalbin salim, siku ambayo hayatomfaa mtu mali zake wala watoto wake wala cheo chake isipokuwa atakayeenda na matendo mema, huyo ndo atakayesalimika. Ndugu zangu, tujiandae kwa ajili ya siku hiyo insha Allah, kwa ajili ya kuadhimisha shakhsia ya Fatima Zahra alayha salam. Kesho tutakuwa na majlis hapa katika msikiti wetu kuanzia saa 4 asubuhi. Kwa hivyo tunaombwa tuhudhurie kwa wingi na tufikishe ujumbe kwa wale ambao watakuwa hawajapata taarifa hii. Bismillahir Rahmanir Rahim. Inna a'tainaka al-kauthar fasalli lirabbika wanhar inna shani'aka huwal abtar. Allahumma salli ala Muhammad wa alihi. Bismillahir Rahmanir Rahim. Inna Allaha wa malaikatahu yusalluna ala an-nabi ya ayyuhalladhina amanu sallu alayhi wa sallimu taslima. Allahumma salli ala Muhammad wa salli ala amiril mu'minin Ali ibn Abi Talib an-nabai al-azim. Allahumma salli ala Muhammad wa ala as-siddiqati al-kubra Fatimah az-Zahra sayyidati nisa'i al-alamin. Salli ala Muhammad wa ala al-Hasan wal-Husayn imamai al-huda sayyidai shababi ahli al-janna. Allahumma salli ala Muhammad wa alihi. Wa ala a'immati al-muslimin Ali ibn al-Husayn wa Muhammad bin Ali wa Ja'far bin Muhammad wa Musa bin Ja'far wa Ali bin Musa wa Muhammad bin Ali wa Ali bin Muhammad wal Hasan bin Ali wal Hujjat al-Qa'im al-Mahdi ajala Allah ta'ala farajahum al-sharif. اللهم صل وسلم وبارك على محمد وآل محمد. اللهم إنا نسألك بحق فاطمة وأبيها وبعلها وبنيها والسر المستودع فيها عدد ما أحاط به علمك أن تصلي على محمد وآل محمد وأن تفعل بنا ما أنت أهله ولا تفعل بنا ما نحن أهله. وصلى الله على محمد وآله الطاهرين. إن الله يأمر بالعدل والإحسان وإيتاء ذي القربى وينهى عن الفحشاء والمنكر والبغي يعظكم لعلكم تذكرون.